Wewe dada vipi?
Mtoto wangu.
Mtoto wako?
Mtoto wangu.
Kumbe wewe mwizi kumbe.
Ni mtoto wangu.
Wewe mwizi.
Hebu tulia kwanza, tulia, tulia.
Wewe mwizi huyu.
Mwache wewe, mwache, mwache, mwache.
Bad luck, bad luck. Lini nitakuwa na bahati, mimi si wa kufurahi wala kucheka, mimi wa kusikitika tu kutwa vipweka.
Tuondoke huko huko kwa mamako. Kumbe mnajuana eh? Mnafundishana fundishana upuuzi huko mitaani, imefika hapa. Sara, Sara kafanya nini?
Hii, we mama vipi wewe? Hata salamu.
Salamu ya nini? Na nini unataka kumwambia zaidi ya kufundishana umalaya tu? Eh? Hapa nilipo nimeshavurugwa, hapo alipo ana mimba na haina baba mpaka sasa hivi. Alafu we Sara Sara. Eh? Na wewe ndio unaonekana ndio sababu ya kumfundisha huyu umalaya. Yaani usitake nikutie makofi nikaonekana mbaya hapa mtaani. Mama mkubwa nini na wewe? Tuondoke.
Na bahati mbaya kama nimelala na bundi, kila linalotokea ni mimi tu ndo gundu. Likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu nilinde na mie, Mungu nisikie, usinifanyanye nilie na nijutie. Oh, likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie.
Kwani wewe vipi?
Shogangu acha, tunajua nimemkimbia yule bi mkubwa uliyenikuta naye pale.
Kwani nyie vipi? Maana nimekutana na mamako huko, kanibwakia mwenyewe nikamwakia vile vile. Tena nimemchamba mamako, tena ajiangalie siku nyingine. Akiingia kwenye 18 zangu nitammaliza.
Wewe rafiki yangu acha tu. Ananivuta mkuku mkuku ananipeleka kwa mama na mimi sitaki kwenda kwa mama. Shogangu acha tu, nitakwambia baadaye.
Dada samani.
Bila samani.
Mimi nilikuwa na shida. Habari za saizi kwa?
Salama.
Samani dada yangu, sijui utakuwa unamjua huyu mtoto.
Huyu mtoto. Hebu geuza hivi.
Huyo.
Hapana. Simfahamu. Vipi, kwani kuna shida?
Huyu mtoto mimi nimempata kwenye mazingira hatarishi sana. Kwa kifupi tu ni kwamba mimi nimekatisha kwa ajili ya kujisaidia katika jumba bovu. Ndio naingia mle, bado sijaanza kazi yangu iliyonipeleka. Kisha nikamwona huyu mtoto, nimeshindwa kuendelea na kazi yangu, ikabidi nimchukue. Sikuweza kumwacha kwa sababu ni mtoto mdogo, roho ilikuwa inanisuta.
Pole sana.
Asante. Na nimezunguka sana kutafuta mtu, kuulizia kila mtu au kutafuta mzazi wake, sijafanikiwa kabisa.
Yaani hapo ni kushauri kitu kimoja.
Ndio.
Ungeendelea kupita huku na kule ukamtafuta mama yake.
Nyamaza basi na wewe. Mimi nishachoka kwanza. Haya basi haina shida dada yangu.
Naye.
Wewe dada. Mbona uko hapo vipi? Dada. Una shida gani? Umeibiwa au? Eti una shida gani? Umekaa hapa njiani peke yako unajiliza, eh? Watu wanapita na kuangalia. Sio vizuri. Kama kuna shida yoyote, jaribu basi kushare ili usaidiwe.
Kakaangu, hata nikikwambia sioni msaada.
Usijali, sawa? Wewe zungumza. Wewe liko ndani ya uwezo wangu, nitaweza nikakusaidia.
Kakaangu, nimeshapoteza tumaini kabisa. Yaani kitu ambacho nilichokuwa najivunia kwenye maisha yangu na chenyewe pia nimekipoteza.
Tumaini? Yaani unamaanisha nini kusema hivyo?
Kakaangu, nimepotelewa na mtoto.
Sawa. Usilie. Sawa? Mtoto wako utampata tu. Sawa? Ila kikubwa kuwa na imani. Imani ndio kila kitu kwenye maisha. Umenielewa? Usijali. Sawa? Lakini kulia sio suluhisho, unajua. Ina maana kulia ni sasa umekata tamaa. Si umenielewa? Kikubwa. Vipi? Ushafanya mpango wote labda kwenda kwenye ngazi za juu, kituoni, polisi, labda kwenda kuripoti au kwa mjumbe?
Hapana, sijafanya njia yoyote kakaangu. Nimezunguka, nimemtafuta lakini nimemkosa. Nimemtafuta njia zote kakaangu, sijaweza kumpata. Hapa nilipo nimeshachanganyikiwa.
Bas bas bas. Bas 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 bas. Sawa? Najua unaumia. Tulia. Sawa? Najua unaumia sana. Lakini mtoto wako utampata tu na tutaisha. Ila mimi nilikuwa na wazo. Tungeanzia kwa mjumbe. Kwa sababu huwezi ukaanza ngazi kubwa za chini bado hujaanza. Sawa?
Kakaangu, nimeshakata tamaa.
Ah, no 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 no.
Nimeshakata tamaa.
Unamkufuru Mwenyezi Mungu, usikate tamaa. Yupo tutampata tu, sawa?
Wewe hujui tu kakaangu, nimefanya kila aina ya njia ili mradi niweze kusurvive na mtoto wangu, lakini bado.
Sikiliza, muamini Mungu. Nachokuomba sasa unyanyuke, twende kwa mjumbe. Sawa? Ah, amka tuondoke. Jikaze, tutampata mtoto, sawa?
Blaza samani.
Bila samahani.
Vipi habari za sasa hivi?
Salama.
Nilikuwa naomba kuuliza blaza. Huyu mtoto sijui utakuwa unamjua.
Tumgeuze uta. Hapana, simfahamu.
Oh blaza, mimi mtoto nimempata kwa mazingira magumu sana. Yaani kwa kifupi haifai hata kuelezea kwa sababu nimezunguka sana kumtafuta mzazi wake na sijampata mpaka sasa hivi. Nashindwa hata nifanye nini.
Sasa umesema mazingira magumu, mazingira gani? Sasa umesema mazingira magumu, ndio nieleze mazingira gani?
Blaza, nikisema niyasimulie yote hatuwezi kumaliza. Ila kwa sababu umesema humjui mama yake au huwajui wazazi wake, naomba tu niruhusu niendelee kumtafuta.
Sasa mimi nikushauri kitu. Ingawa sasa mmeokota katika mazingira magumu, hii inaweza ikawa hatari zaidi. Cha kushauri sasa, umeshazunguka naye sana, haujaona familia yake, mama yake wala baba yake. Nenda kwa mjumbe. Ukifika kwa mjumbe atakusaidia, kwa sababu mjumbe ndio mtu pekee anaweza akakusaidia hii dhahama. Kwa hiyo anaweza kawa anamjua mama yake na huyu mtoto.
Aha. Kwa mjumbe? Ah, labda kwa mwenyekiti afadhali. Kwa mjumbe tena? Ah.
Mwenyekiti anaweza siwe na msaada kwa sasa hivi, kwa sababu mwenyekiti mara nyingi usivyojua, wenye vitu wanapenda kukaa ofisini, ila mjumbe ni mtu anayeishi na jamii wakati wote. Ndio maana hata serikali kuweka mwenyekiti na mjumbe sio wapumbavu bro. Kwa cha kufanya, nenda kwanza kwa mjumbe, anzia ngazi ya chini. Mjumbe anaweza kana mfahamu huyu mtoto, maana yeye yuko karibu na wananchi sana. Sio tumeelewa vizuri?
Kuliko ukisema uende kwa mwenyekiti, huyu mtoto huyu akikufia utaongeza dhahama nyingine.
Na bahati mbaya kama nimelala na bundi, kila linalotokea ni mimi tu ndo gundu. Likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu nilinde na mie, Mungu nisikie, usinifanyanye nilie na nijutie.
Wewe dada vipi?
Mtoto wangu.
Mtoto wako?
Mtoto wangu. Mtoto wangu, wewe ni mwizi wewe.
Wewe mwizi. Kumbe wewe mwizi kumbe.
Ni mtoto wa mtoto.
Wewe mwizi. Wewe mwizi. Wewe mwizi. Wewe mwizi. Wewe mtoto wako.
Sio mwizi. Mimi sio mwizi Mimi sio Mimi sio mwizi.
Wewe mwizi. Wewe mwizi. Wewe mwizi. Wewe mtoto wako. Wewe mtoto wako. Wewe mwizi.
Mpige.
Wewe mwizi.
Mpige wewe.
Kuna nini hapo? Tulia kwanza. Hebu tulia kwanza, tulia, tulia.
Wewe mwizi huyu.
Mwache wewe, mwache, mwache, mwache. Tulia, tulia. Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mwizi huyu.
Una hakika gani kuwa ni mwizi?
Ameiba huyu mtoto.
Sio kweli blaza.
Wewe kaka unagombelezea nini wewe? Apigwe wewe mwizi wa mtoto.
Sawa. Eh bwana, anachozungumza ni kweli, umeiba mtoto?
Sio kweli, sio kweli. Hapana, sio kweli blaza. Mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa naenda kujisaidia katika jumba bovu. Umeona? Ni bado na haja ndogo. Nafika pale kabla sijaanza hata kujisaidia nikamwona huyo mtoto. Alafu karibu pembeni mazingira yaliyomzunguka pale hakukuwa na mtu kabisa. Sasa mimi sikuweza kumwacha vile, nikasema nimchukue alafu niendelee kutembea naye mtaani kumtafuta mzazi wake. Sio vizuri kumwacha.
Okay, sawa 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 sawa. Dada, anachokieleza huyu bwana ni cha kweli?
Huyu ni mwongo huyu.
Ni cha kweli ndio, lakini alitumwa amchukue na kelele chake alitumwa.
Kusema kweli huyu kaka nimekutana naye mahali. Alikuwa kabeba mtoto anamuulizia mama wa mtoto. Kwa hiyo kaka huyu sio mwizi. Huyu kaka sio mwizi kweli.
Sasa dada, ujue umekosea sana. Kimsingi hata mimi kweli ningemkuta mtoto peke yake nisingeweza kumwacha, lazima nimchukue ili niweze kumhifadhi. Kwa hiyo jambo alilofanya huyu bwana ni sahihi kabisa. Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Kiukweli umekosea sana ndugu yangu. Na wewe siku nyingine ukikuta swala kama hili, usio tu unachukua hatua, ni vyema kuuliza ili uweze kujua, ili ujue namna gani ya kufanya.
Sawa. Ndugu yangu, pole sana.
Msamehe ndugu yangu kakosea. Okay, sawa sawa
Yaani mtoto mwache kwenye mjumba.
Kwanza imekuwaje umemwacha mtoto kwenye jumba bovu?
sawa sawa sawa. Okay, sawa, tusikilizane. Hapa haina haja tena kulumbana. Wewe ulikuwa unamtafuta mtoto wako, huyu alimpa msaada.
Pole kaka.
Kwa kuwa umeshampata, mimi nafikiri iishe, tuepushe shari, kila mtu aende sehemu yake anahitaji, au sio?
Ndugu yangu, pole sana.
Na bahati mbaya kama nimelala bundi, kila linalotokea ni mimi tu nakundu. Likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu nilinde nami, Mungu nisikie, usinifanye nilie na nijutie.
Ah, shoga yangu umenikwamisha jamani, muda wote huu nakusubiria uniletee pesa yangu kweli.
Shoga yangu wewe acha tu. Yaani nimetoka huko kuna mkaka aliyetiwa mwizi kidogo auawe. Wanasema eti ameiba mtoto. Sasa mimi kumwangalia yule kaka vizuri, nikakumbuka kwamba kuna sehemu nimekutana naye, nilikutana naye huyo kaka amebeba mtoto au kama namfahamu huyo mtoto. Sasa pale ikabidi nimtetee yule kaka, maana walikuwa yani wapo tayari kabisa wanataka wamuue. Ikabidi nimtetee tu yule kaka pale, ndio maana nimechelewa shoga yangu.
Kweli mazito hayo shoga yangu. Ah, basi nipe hiyo pesa mimi niwahi.
Oh, likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu nilinde na mie, Mungu nisikie, usinifanyanye nilie na nijutie.
Vipi ndugu yangu kile kijola, maana mimi hata sielewi mama Ibtisamu anadai hela yake. Maana mimi nimezunguka huko nimeombaomba mpaka dakika hii sijapata 100.
Bora ya mwenzangu ushapata hata iko kijola. Mimi hata kijola sijui nakitolea wapi na hiyo 6,000 ya kutunza naitolea wapi. Hata sielewi, yani hapa nimevurugwa shughuli Saa 12. Kwa hapa hata sielewi.
Odi.
Sijui nifanyaje.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Habari za saizi?
Salama.
Mimi hapa naitwa Daya, nilikuwa na shida.
Ehe.
Nilikuwa na shida ya chakula, njaa inaniuma. Mpaka nakosa nguvu kabisa yangu. Naomba kama kuna msaada wa kutoa mimi.
Na nguo zako hivyo hivyo unaomba chakula? Wewe ukwambia hapa mjini kuna chakula cha bure nani? Ulisikia wapi? Alikuambia nani mjini huku unatembea tembea unapata chakula cha bure? Ufanye kazi ndio upate chakula. Hivi hivi huwezi kupata chakula bila kufanya kazi. Hapo unatakiwa ufanye kazi upate chakula. Upo ndugu yangu, hamna chakula cha bure hapa hapa mjini.
Ni kweli dadangu, lakini mimi hapa kama kungekuwa na kazi dadangu mimi ningefanya. Kwa sababu kama hamna tu kazi ndio maana imefikia hatua ya kuomba. Lakini dadangu mimi nina njaa, imefikia hatua mpaka nakosa nguvu kabisa, mwili unaishiwa nguvu. Naomba nisaidie dadangu.
Mpe vile vyombo aoshe.
Upo tayari ni mtume dada yangu mimi akaite vyombo uoshe?
Ndio.
Nataka uvisugue kweli kweli, uvisugue. Basi Dasia nenda kamchukulia hivyo vyombo.
Likitoka hili linaingia lile, sipumziki. Mungu niepushie, Mungu nilinde na mie. Mungu nisikie, usinifanyanye nilie na nijutie. Mungu nisikie,